Wakati mambo ikaanza kukua, hewa ikuwa mzuri last 2 weeks, tuliona KDF ambao wanafaa kutumwa nje wameletwa tena kupambana na wananchi ambao wako katika nchi yao, lakini kulingana na katiba hawafai kukua wanafanya kazi kwa nchi yao. Kazi kama hiyo ya kubishana na watu, wanafaa kwenda kupigana magaidi nchi zingine, lakini tunamwona rais aliweza kutuma wale mapolisi wetu kule Haiti, wakaenda wakabishana wale watu ambao wanapigana vita kule. Ni kumaanisha kwamba rais wetu amekosa utu kabisa.
Kuna kitu ambacho ninauliza rais ni ya kwamba kuna kitu swali tu nitauliza rais wetu wa Kenya, itakuwaje hao askari wa Kenya walioshindwa na maandamano ya Kenya wanapelekwa Haiti, Haiti ambako watu wamesomea vita, ambapo vijana wamezaliwa na bunduki, unapeleka polisi wa Kenya Haiti? Na mimi kuna kitu nitawaambia wana Kenya na mnisikilize vizuri. Nilisema hapo, nilisema hawa wa vijana wanaopelekwa Haiti, hawa vijana hakuna atakayerudi hai. Hawa vijana ni kama sacrifice, walienda kutolewa kama kwa Haiti, kwa sababu how comes hawa polisi wa Kenya wanashindwa kazi ya maandamano Kenya na wapelekwa Haiti, mahali ambapo watu wamezaliwa na bunduki?
Maandamano ya amani Kenya.
Wameshindwa na maandamano ya mtu ambaye amebeba bendera Kenya, Ambaye amebeba bendera na simu, waende katika vita vya watu ambao wamezaliwa na bunduki. Polisi wa Kenya hao ni kusali ni nini wametolewa muhanga, ni kama kutolewa muhanga, kwa sababu hao vijana hakuna atakaye rudi hai. Mungu alinionyesha bahari la damu katika nchi ya Haiti ambalo Wanakenya wanamwaga. Kwa hivyo wanaokwenda kule umepelekwa mahali pale kwenda kumwaga damu, na hao vijana ni vigumu sana ukute polisi wa Kenya atakayerudi akiwa hai, ni vigumu sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, ni vizuri rais akae chini na awaze na kuwazua, awaze na kuwazua. Kama polisi hawa hawako well trained, Wanashindwa na maandamano, watapelekwaje nchi ya Haiti ambao watu wanajua vita hivyo? Kuna hii swala lingine la kuchukua KDF kupeleka katika maandamano. KDF, kazi ya KDF ni kulinda nchi, si ya kupigana na wananchi wenzake, eh? Kazi ya KDF ni kulinda nchi isivamiwe, eh? Kazi ya KDF ni kushughulika nchi isivamiwe na Al-Shabaab, isivamiwe na nchi nyingine kutoka nchi. Na mimi nashukuru KDF wetu kwa sababu walipowekwa mahali pale, hao hawakuguza mwananchi hata mmoja. Hakukuwa na visa ya kisa hata kimoja kwa mwanajeshi ameshambulia mwananchi, na waliingiana kwa amani. Nikaona hata vijana wamepanda kwenye magari kwenye vifaru vya jeshi na wakaweza kuwasindikisha wanajeshi mpaka walipotoka katika jiji la Nairobi. So mimi nashukuru jeshi la Kenya kwa sababu jeshi la Kenya liko well trained na liko well disciplined. Kwa hivyo rais wetu, ninakuomba ukae chini, uwaze na uwazue, sikiza kilio cha Wanakenya, sikiza maombi ya Wanakenya, kwa sababu uongozi wako saizi umeingia doa, na kama umeingia doa, ni wakati wa kukaa chini na kuwaza na kuwazua. Ni vizuri kabisa kama utaweza kudissolve ministry zile na uweze kutangaza nafasi za uwaziri katika nchi ya Kenya, na yale mambo ambayo Wanakenya wanakataa, sikiza maombi, kilio cha Wanakenya. Yes.
Kuingia katika kanisa, maanake washajua ile secret ama washajua ile mambo ambayo alikuwa anafanya kisiri ishajulikana kwa sasa. Huenda sasa hivi mambo yatabadilika, maanake wananchi pia hapa nje ukiangalia na siasa ya leo kwa sasa hivi wananchi wamekufa moyo, hawana hope tena kwamba mambo itabadilika.
Mimi naunga mkono 100%. Siasa ipelekwe nje, si kanisani. Siasa si ya kulete kanisani. Siasa si ya kuleta kwa madhabahu. Watumishi wa Mungu waheshimu madhabahu.
Wawache mchezo na madhabahu ya kuleta hao wanasiasa wanakuja wanachafua madhabahu yao. Na mtu yote anayeleta mwanasiasa kwenye kanisa, ina maana mtu kwamba huyu hana roho wa Mungu, huyu mtu anaongoza kanisa na katika mwili, na neno la Mungu anasema kwamba Mungu ni roho na wote wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Kwa hivyo nimefika wakati hao wachungaji wa kimwili watoke kwenye mwili sasa na waingie katika roho katika jina la Yesu, na waruhusu madhabahu ya Mungu, roho wa Mungu atembee. Yes.
Labda tukimalizia, jana kumekuwa na maombi pale Uhuru Park na tumeona kwamba vijana wamejitokeza, kitu ambacho hakijawahi fanyika hapa nchini Kenya. Vijana ambao hawajalipwa na mtu yeyote, hawajapewa hata senti, lakini wamejaa kule, wamebeba zile msalaba kuwalilia ama kuwakumbuka ambao waliweza kuaga dunia wakipigania ufisadi ama wakipigania haki ya nchi yao. Usemi gani hasa utawatumia kule nje ambao pia wanatazama hapa?
Kuna kitu ambacho nitawaambia walio nje ya Kenya ni ya kwamba linalomshinda mwanadamu halitamshinda Mungu. Na narejelea msemo unasema kwamba Mungu alisema kwamba watu wasipomsifu mawe yatamsifu. Kwa hivyo kama watu wa Kenya wameshindwa kuleta demokrasi, Mungu ataweza kuleta demokrasi kupitia kwa njia yoyote, kupitia hata kwa vijana hawa, anaweza pitia kwa kitu chochote demokrasi iweze kupatikana katika nchi ya Kenya. Na narudia kwamba wote ambao mnanitazamaga, mnaangalia mahali popote ambacho nimeongea, kuna sehemu ambao niliongea na nikasema kwamba Mungu atatumia vijana kuleta demokrasi katika nchi ya Kenya, na wakati ni sasa, wakati umewadia kwamba demokrasi iweze kupatikana katika nchi ya Kenya. Na nyinyi wote mlio nje ambao mnaombea nchi ya Kenya, iombeeni, maana ni wakati huu tunahitaji sasa maombi yenu. Muombee nchi ya Kenya kwamba demokrasi iweze kupatikana, na muombee hawa vijana wetu kwamba Mungu akaweze kuwatumia, Mungu akaweze kuwapa nguvu, na walio ndani ambao wana Mungu ndani, Mungu azidi kuwajaza roho wao pile, ili waongoze wengine katika njia nzuri ya kiungu, si njia ya kishetani. Waongoze wengine katika njia ya kiungu, Kenya ipate demokrasi.
Na labda wale ambao polisi ambao wanatumika sana kutawanisha na pia kufikia kiwango cha kuwaua ambao wana hawa vijana ambao wanaandamania na haki yao kwa amani, labda utaambia kitu gani?
Kuna polisi ambao mimi nitawaongelesha. Kuna huyo polisi ambaye alipatikana sana, huyu akipiga tu mtu kisasi holela. Na kuna kitu nataka nimuulize tu, wewe ni mzazi, una watoto. Ukisikia mtoto wako amepigwa risasi, jinsi huyu kijana alipigwa, ulipompiga risasi, utasikia namna gani? So polisi nawaambia kwamba ni vizuri mmepewa kazi mfanye, lakini ile kazi mnayofanya fanyeni kwa kumcha Mungu. Fanyeni kwa kumcha Mungu. Tunapoangalia katika Biblia kuna hao wanaitwa wise men. Kuna hao wanawake ambao walikuwa wanazalisha watu wakati wa Farao. Wakati ule walikuwa wanasema kwamba mtoto wa kwanza akizaliwa akufe, muue, akiwa ni kijana mwanaume mumuue. Lakini hao watu wanawake walikuwa wanaitwa ni middle nini, walikuwa wanaitwaje hao wanawake kuzalisha? Midwife. Lakini walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa na, kama ni mtoto kijana ambaye amezaliwa walikuwa wanamficha. So nanyi hata kama mmetumwa mahali pale, fanyeni mkijua ni kazi, kwa sababu jambo la kwanza, hata mshahara ya polisi ni mshahara duni kabisa. Unakuta hata house girl peke yake ako na mshahara mzuri, anafanya kazi ya nyumba, halipi nyumba, hanunui chakula, lakini analipwa 30,000. Lakini we polisi tunalipwa pesa ambayo kidogo hata ifiki shilingi 10,000, kwa sababu maloans mko nayo sijui nini nini mnakatwa, unakuta ni shilingi 10,000. Sasa unakuta kwamba jambo la kwanza unapofanya kazi, kwanza jiulize, wewe ni mwanadamu, unayeua ni ndugu yako. Unayeua ni ndugu yako, unayepiga risasi ni ndugu yako. Anaweza kuwa hata yule, kuna yule na risasi, kuna yule askari aliyelia sana, kuna ndugu yake amepigwa risasi. Kwa nini alilia? Kwa sababu hata yako na damu na nyama. Kwa hivyo wewe hata unayepiga wengine risasi, jua kwamba unaowapiga pale ni ndugu zako. Hata wewe kinaweza fanyika hivyo, inaweza fanyika hata kwa ndugu yako hivyo, utasikia namna gani? Fanya hii kazi ukiwa na utu, wacha kuachilia risasi ovyo ovyo. Na ikiwa ni wakati ambapo mbaya, wewe jiponya mguu wako, ponya mguu wako, nenda.